Ratiba imepangwa kama ifuatavyo. Kuna hotuba ya familia, kuna hotuba ya kijiji pamoja na kanisa. Pia kuna picha nazo zimepangwa hivi. Kuna picha ya Bashirocha, kuna picha ya wajomba mtu, kuna picha ya watoto wa kike, ina maana wa Bashirocha, kuna picha ya watoto wa marehemu, kuna picha ya kijiji, kuna picha ya best friend, marafiki pamoja na kanisa. Kwa hiyo kila kundi ambalo limepangwa hapa, kuanzia kwenye hotuba pamoja na picha, tujitahidi tutunze muda. Sawa sawa, eh? Kwa hiyo tunaalika familia kwa ajili ya hotuba. Familia ya Bashirocha.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Tule mwanjana shukrani twashukuru manga sana ubanduko ubisambo nao majirani bose bale ano batoto batelecha mpaka yula eno ye zaidi sana shukrani zetu za dhati tulimuchila ukanisa naye jiji bitwa nabo chino tose suku obo mpaka tole o eno yengwe tule ne Yohana bino tule muwanja manga na ombe amu wateleche sana tatole ne tuna mule pam eno ikyanga lakini ubunde ile motena nibo mwene ombe amu wateleche chino harakati chose chimule nchile na mbele tatona tenda binge tulimuona ono ambaka some hotuba ya marehemu Sofia Mseme. Karibu.
Benu niaba ya familia ya Bashirocha betu bano baimana ano ila eto muonda tosisitize ele eno ela eto ongea ano muwe hapana nibo umwashe mwakalola onwa etwa bino onwa etwa bino eno yongea familia ano iye moe au ubuka benu mibwechi mbo ano tososoma utuba wa marehemu, utambulisho wa marehemu. Marehemu anaitwa kwa majina yafuatayo. Aliitwa kwa majina yafuatayo: Sofia Ebuelwa Mseme, mtoto wa Ebuelwa Mseme wa familia ya Bashirocha, nyumba ya Bashimlema, nyumba ndogo ya Bashikemba. Mama wa marehemu anaitwa Eliza Abwe wa familia ya Bashiminji, nyumba ya Bashiombelwa mule Mbashibilembamu. Marehemu alizaliwa Palugufu tariki 4 mwezi wa 10 mwaka wa 2002. Maisha ya ndoa. Marehemu aliacha watoto wawili, wa kike na wa kiume. Masomo ya marehemu. Marehemu alimaliza shule la msingi, akaingia sekondari, lakini hakumaliza sekondari. Kazi ambazo marehemu alikuwa akifanya. Marehemu alikuwa akijishughulisha kwa kazi moja tu ya umachinga wa samaki mbichi. Magonjwa. Marehemu alisumbuliwa na magonjwa ya kukauka damu, ndiyo iliyompelekea umauti. Marehemu alifariki tariki 24 mwezi wa 5 mwaka 2025 Jumamosi na saa 11 pa Bugando, Mwanza. Marehemu aliishi duniani Miaka 23. Benu miwechi bunge mzee wane ushongezea.
Miwechi twaungwa hotuba eno twamubwela yawe to mwana Sofia Mseme mwana wa Bashemi Locha Mlima numba ya Bashakimba ijapokuwa msomi asoma wikulu ele numba ya Bashakimba twiki betu bose alondo a Sofia byalwala alwala suku maya nalobo olwake lwanji elwa nno ya hao hospitali ya Balonde Isaka ubalonde abo wa Maweni Isaka Maweni aya mpaka Bugando na oo ikwa endelewe mwene ombe amona nibo cha kisuku cha enea iya endelewe shieta nibo betu bange ebonde yabashi locha bashinlima yatenda nibo yolela hano tuanja lunusuku lwa anati meshi lwa atano lwa posho lwa inga betu bose longe tobe hano itibino itwasumela lunusuku itwalocha ono molwa lunusuku longe tobe hano ngwelo itebyataka mwene ombe beno miwechi.
Miomo miomo benu miomo bamulete au mulete inlombochiwa eno jiji yashide. Kabla ya kila kitu kabisa ni mutakimanya uwepo wa zone leader wapo. Naomba kutambua uwepo wa viongozi wa vijiji mbalimbali. Wananyosha mikono walipo tu waonekane. Viongozi wa vijiji mbalimbali, asanteni sana. Asanteni sana. Nafikiri kwamba nilikuwa naomba watu wote tusimame. Watu wote tusimame, tutoe heshima yetu ya mwisho kwa ndugu yetu. Tukae. Asante. Nafikiri nataka kusema hiki kitu kimoja. Kuna watu ambao wanakuwa na tabia ambazo sio nzuri sana. Wanataka kusema kile ambacho hakikusemwa na familia. Hiyo ni tabia mbaya. Na kama unakuja kilioni kwa ajili ya kugeuza maneno yaliyosemwa na familia ya kwako yakubalike, afadhali uende nyumbani. Nataka nitoe hii nuksi ambayo inapachikwa miji. Mtu anasema ashideba tuona roho hivi hapo, ina maana mji unajua wewe ulikuwa kwenye shauri la kumuua huyo mtu. Tukikufuata vizuri, utuonyeshe ushahidi wa kuthibitisha kijiji kilikuweko, wewe utautoa. Na hizi lugha zinasemwa na watu wengi vijijini ikitokea maafa. Viongozi, mboka hii hiki, mboka hii hiki, Kuna mtu nani anaweza akafurahi mtu kwenye kijiji afe? Au kiongozi yeyote ambaye ana akili timamu au mwenye afya ya akili aseme kwamba mtu fulani afe? Nataka hizi lugha zikome. Zikome kabisa, kama mtu alivyokoma kunyonya maziwa ya mama yake. Kuna mambo mengine ambayo yanakuwa ni ya kusikitisha na ni ya kutisha. Alafu bahati nzuri ninawapongeza vijana. Vijana hawajasema. Hawa ni watu wazima, wazee wa mji kama mimi. Kumbe kuwa mzee sio busara. Hata mpumbavu anazeeka. Hilo ni tangazo la kwanza. Sitaki siku nyingine nilisikie kwenye kijiji linasemwa hivyo. Tangazo letu la pili, sisi tuna wadhamini. Wale wadhamini wetu wale ndio wanatufanya tusimame kwa miguu yetu kwa ajili ya kuhudumia umma wote huu. Kwa hiyo nisipowataja nitakuwa sijawatendea haki na sijawapa nguvu. Hapa tuna makundi mawili ambayo yamesapoti kijiji. Na wadhamini wetu tunawataja kwa majina. Mdhamini wetu wa kwanza anaitwa Boniface Akembe. Alikuwa anakaa cluster ya kwanza plot ya 14. Alikuwa cluster leader. Eliza Shabani alikuwa anakaa cluster ya 8 plot ya 5. Mwajuma Sefu alikuwa anakaa cluster ya 8 plot ya 5. Ibrahim Akudo alikuwa anakaa HD 11 plot ya 13. Rafaeli Norbe alikuwa anakaa cluster ya 12 plot ya 20, ya 18 samani. Salima Regina alikuwa anakaa cluster ya 3 plot ya 18. Ungwa Ebengila alikuwa anakaa cluster ya 12 plot ya 14. Hatujaishia hapo. Ramadhani Riziki alikuwa anakaa HD 11 kwa 6. Mwaliasha Wisoba alikuwa anakaa cluster ya 12 plot ya 7. Vangaste Eota alikuwa anakaa cluster ya 9 plot ya 21. Fitina na Abwe alikuwa cluster leader cluster ya 5 plot ya kwanza. Sungura Atanda alikuwa anakaa hiyo hiyo cluster ya 5 plot ya 4. Asha Mlanda huyo alienda Sweden, anakaa cluster ya, alikuwa anakaa cluster ya 3 plot ya 11. Mchango wa kijiji ni 188,000 wa kijiji. Jumla ya hiyo hela ambayo tumeisoma ni 903,000. Wetu wanaendelea. Nimesema kuna makundi matatu. Kuna kundi ambalo anapatikana Nyota, anapatikana Jean Anapatikana Zai Kigeri, anapatikana Mwasiti, anapatikana Chibu, anapatikana Pili, anapatikana Julieni Alongo, anapatikana Sifa, anapatikana Mama Tuma, anapatikana Neema Akaba, anapatikana Faila Akaba. Hawa watatuhudumu kesho. Kima yao ni milioni 1. For even. Hawa wanasema wao wanaomba wapike Ijumaa. Ili kundi lilotaja kabla ya hili wanaomba wapike kesho. Na hii raha ya ujana wanaomba wapike Jumamosi. Niombe. Nafikiri kwa sisi tunasema wote walioko hapa, mkienda kule malaloni mje tena kama mlivyokuja kwa ajili ya kuja kupata kile ambacho kijiji cha pili kimeandaa kwa ajili ya marehemu. Salamu alaykum.
Tunaendelea na hotuba yetu. Hapo kuna hotuba ya kanisa. Kwenye hiyo hotuba ya kanisa ina vipengele vyake.
Toyaki na mokili. Bisengo ya mokili ekotikala, tokozonga maboko pamba. Bisengo ya mokili.
Okay, tunaomba shairi kwa ajili.
Tulikuja dunia mikono bure, tutarudi sote mikono bure. Tulikuja dunia
He Mungu, mbona umetutupa milele? Kwa nini hasira yako inatoka moshi juu ya kondoo ya malisho yako?
Tulikuja dunia mikono bure, tutarudi sote mikono bure. Tulikuja dunia.